Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukra lillahi shukran shukra. Subhanaka ya rabbi ma abadnaka haqqa ibadak wa ma shakarnaka haqqa shukrik. Tuta'u fataghfir wa tunsa fatashkur. La tuta'u illa biidhnika wa la tunsa illa biilmik. Ya rabbal yatam wa ya azza kullu dhalil wa ya man tasma'a kullu man takallam. Taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa taubatana ya awwalil awwalin wa ya akhirul akhirin wa ya dhil quwwatil matin wa ya rahimul fuqara wal masakin wa ya salama sallimna wal muslimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna wa shafi'una Muhammadur Rasulullah, nabiyyun a'tahu Allahu shafa'ata lahu Nuh wa iqdama Daud wa basarata Yahya wa 'azamata Sulaiman wa sabra Ayyub. Nashhadu qad ballaghta ar-risala wa addayta al-amana wa nasagha al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyina Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharfil azim. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah. Ikhwatal iman wal islam, ndugu zangu, napenda katika jambo kubwa, jambo lililokuwa adhim, jambo lililokuwa ndiyo sunanul anbiyai wal mursalin, ndiyo iliyokuwa sunanullahi subhanahu wa ta'ala kabla an yahlika an-nas. Ilikuwa ndiyo desturi ya manabii, ilikuwa ndiyo desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kabla ya kuwaangamiza wanadamu, lazima kwanza wapeleke uonyaji, nayo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwamba mwenyewe anavyosema katika suratu Isra, yani suratu Israil, anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wallahi hatukuwa wenye kuwaadhibu watu wa mitaa, watu wa miji, watu wa daula mpaka tuwapelekee muonyaji. Muonyaji ni takwa Allah. Ndugu zangu, nawahusia katika jambo hili. Ikiwa leo tumo ndani ya siku hii adhimu, yaumul khamis, walakin fi islamia naqulu yaumul jumaa. Kwa Kiislamu tunasema leo ni siku ya Ijumaa. Basi njoni pamoja nami kuizungumzia historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa kila mmoja katika fi famin amiq, yani fi kulli makani dunia, katika kila pembe ya dunia watu wamekusanyana, faujun minan nas, makundi miongoni mwa makundi mwa watu. Kubwa kubwa ni kumtukuza na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani bimaulidi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama kutaka kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inakupaswa mimi na nyinyi kuijua historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tujipambe nazo zile akhlaqin kariman aliyokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ukimtaka Mtume katika kila kigezo, yeye ndo atakiwa kigezo chako. Ukimtaka Mtume katika kila desturi, ndo njia yako yapita, Mtume ndo atakiwa kigezo chako. Kwamba wewe ulikuwa yatima, basi Mtume alikuwa yatima kabla yako. Alifiwa na babake hata kabla hajazaliwa, akafiwa na mama yake mzazi akiwa na umri wa miaka 6. Ukiwa wewe labda umeoa wanawake wajane na watoto, basi Mtume naye ameoa mke wa mwanzo ni Bi Khadija, baadaye akaja akamuoa Aisha. Ikiwa wewe unalea watoto wako wewe na wasiokuwa watoto wako wewe, Mtume aliwalea watoto wake ya saba, kina Abdallah, kina Qasim, kina Ibrahim, kina Fatima, Ruqayya na Zainab. Na aliwalea watoto wa Umma Salama baada ya kufa mumewe Abu Salama, aliwalea watoto wake. Ikiwa wewe ni kiongozi wa dola, Mtume alikuwa kiongozi wa dola katika nchi yake ya Hijaz, wakati huo ukiitwa Saudia, ambao zamani ikiitwa Hijaz.
Ikiwa wewe ni masikini, Mtume ilifika wakati hata kula yake anamuuliza Bibi Aisha nyumbani huko, ya Aisha, kuna nini? Kambakia huna, kumebakia kitu gani katika nyumba yangu? Bibi Aisha anamwambia, ya Rasulullah, tayari leo kama unavyojua ni miezi miwili mutawaliyati ya Rasulullah, haijawaka nyumba ya Mtume moshi kuchomoza. Ikiwa wewe ni masikini, basi Mtume alikuwa masikini zaidi. Anafika wakati anajifunga mawe katika vita vya Khaibar, anakuja Jaafar anamwambia, ya Rasulullah, inni ahassu ju'an, nahisi njaa ya Rasulullah. Mtume anamwambia, vipi Jaafar? Nahisi njaa ya Rasulullah. Na akamfungulia nguo yake akamwambia, ya Rasulullah, nimejifunika, nimejifunga mawe ya Rasulullah kwa sababu tu ya kuhimili hii njaa yangu. Mtume akamfunulia na yeye nguo yake Jaafar. Jaafar anamwona Mtume ana mawe mawili hajaratani katika tumbo lake ameyafunga kwa sababu tu apate muhimili, nguvu za kuweza kuhimili vita vya Handaki au vya Khaibar. Anamwambia, ya Rasulullah, ina maana wewe mtume wa Allah, basi tustopishe vita hivi ya Rasulullah, kuchuma mahandaki, twende nyumbani kwangu. Tumwambia subiri. Jafari akaondoka mbio akaenda nyumbani kwake, akamuuliza mkewe, kuna nini katika nyumba yangu sasa hivi? Anaambia hakuna chochote, kwa sababu unajua watu wakishikamana katika eneo moja hakuna uchumi unaofanyika, hakuna source of income inayoingia. Watu wamekamatana pamoja katika kuchimba mahandaki, kila mmoja ilikuwa ukame uliingia. Jafar anamuuliza mkewe, kuna kitu gani katika nyumba yangu? Mkewe anamwambia hakuna kitu chochote isipokuwa kuna unga kidogo na supu ile ya jana tulioibakisha ya kondoo wetu uliomchinja. Anaambia basi mtengezee mtume supu na mikate ipike haraka. Lakini nikamwambia aje na watu wangapi, kwa sababu chakula ni kidogo. Naambia kamwambie mtume wa Rasulullah aje na watu watatu, wale masahaba wakubwa kina Umar na Abubakar na Uthman. Jafar anamwendea mtume anaambia, ya Rasulullah, inna zawja swanaa laka ta'ama ya Rasulullah, inna zawjati swanaa laka ta'am, mke wangu ya Rasulullah amekuandalia chakula nyumbani, fahayya bina, twende zetu ya Rasulullah. Mtume anamsikiliza Jaafar, anaambia vipi, mke wangu ya Rasulullah amekuandalia chakula, twende. Mtume akamwambia nisubiri, tangulia Jaafar, lakini wewe ukishafika njiani nisubiri. Mtume akapanda katika yale milima ya Khaibar, milima ya Handaki juu. Watu wa Handaki wa ulama at-tarikh wanatuambia vita viliokuwa vimekusanyana watu wengi ni vita vya Khaibar au Handaki. Watu 3,000 walipigana katika vita hivyo, watu 300,000 vita hivyo walikuwepo, laisa 3,000, watu 300,000 katika vita hivyo. Mtume akapanda katika mlima ule, halafu akanadi, ya ahlul Khaibar, ya ahlul Handak, enyi watu wa Handaki nye, inna Jabiri sanaa lakum at-ta'amu fahayya bina. Angalia mnado wa Mtume, chakula kaambiwa kuna uchukue watu watatu, Abubakar, Uthmani na Ali. Jabiri anasema sijafika mbele na usikia ule mnado wa Mtume, nikaenda nikamkamata kanzu yake alova, nikamwambia ya Rasulullah, unasemaje ya Rasulullah? Nimekwambia watu watatu tu, Jabu mchukue Abubakar, Umar na Uthmani, na huyo ukimwongeza Sayyidina Ali, lakini si watu wote wa Khaibar, sina uwezo huo. Mtume akamwambia subiri, nenda kamwambie mkeo asiondoshe chakula jikoni mpaka mimi nije. Jabiri anakwenda ndani kwake, anamwambia mkewe, adirikini ya zaujati, adirikini, nipatalize, yani ni hukumu mie. Anaambia kwa nini nikuhukumu? Naambia nimemwambia Mtume aje na watu watatu, amechukua watu wote wa Handaki wanakuja kula chakula chetu. Subhanallah. Mtume mkewe akamwambia Jabir, amekwambia kitu chingine kipi Mtume baada ya kuwaita watu wa Khaibar wote? Ananiambia Mtume ameniambia chakula usikiondoshe sifuria usiliondoshe jikoni mpaka yeye aje. Anaambia basi hakiharibiki kitu. Na hapo unakuta athari ya wanawake katika dini. Hata katika vita, katika mkataba wa sulhu Hudaibia, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzuiliwa kuingia Makka, akawaambia masahaba zake, akawaambia nyoeni nywele zenu, chinjeni wanyama wenu, sasa hivi tutafanya ibada zote za hija. Wale masahaba wote wakagoma kumtikiliza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakagoma kutekeleza amri ya Mtume. Mtume akakasirika, akaingia ndani katika hema, akamkuta mkewe Ummu Salama, akamwambia mbona ya Rasulullah, kaannaka araka, kama nakuomba nakuona taghadhab, umekasirika ya Rasulullah. Akamwambia ndio, nimewaamrisha masahaba zangu wachinje wanyama wao, wanyoe nywele zao, hawakunisikiliza. Akamwambia ya Rasulullah, Hawa wameshangaliwa kwa mshangao wa kukatazwa kuingia katika mji wa Maka. Wanashangaa ikuwaje leo waanze kufanya ibada ya hija hata kuingia katika Alkaba yenyewe, hata kuingia katika mji wa Maka. Mtume akamsikiliza Bibi Ummu Salama, anamwambia sasa nifanyeje? Anamwambia anza wewe ya Rasulullah, ibdau ala nafsik, anza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu tuone masahaba hawatakufuata. Mtume akatoka kusikiliza rai ya Ummu Salama, akanyoa nywele zake, akamwita kinyozi wake, na tuliwahi kumzungumzia katika hutuba zilizopita. Alikuwa akiitwa Ma'maratu bin Abdullah Dalawi, na huyu ndio alikuwa special mnyozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lihifadhi jina hilo, Abdullahi Ma'maratu bin Abdillahi Dalawi ndiyo kinyozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwita Ma'mara, akanyoa, akachinja mnyama wake. Basi pale pale masahaba wote nao wakatirika katika kunyoa na kuchinja wanyama wao. Athari ya wanawake. Sasa Mtume anaingia nyumbani kwa Jabir, anamwambia kakwambiaje? Anamwambia Mtume nisienue sifuria jikoni mpaka atakapoingia. Mtume anaingia, anamwambia sasa waambie watu waingie, idkhulu biashara, waingie kumi kumi, wala tanhazim, wala wasigombane katika mlango, kumi kumi. Mtume akachukua sahani akakata mikate, halafu akachukua na sifuria akawa anatia mchuzi, akachukua kishada chake akafunika katika sifuria ile. Wanasema walikuwa wanaingia watu wahandaki wote waliingia mpaka wakamalizika. Jabiri anasema nilikaa mlangoni nikawa nawasubiria watu niwaulize, nawauliza hal shabatum, mumeshiba? Naona chakula kidogo alafu naingia, mnaona mnaingia mnatoka, mumeshiba? Mbea shabana ya Jabir, tumeshiba ya Jabir. Hizi ni akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unataka akhlaki gani upambane nazo? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah anampamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa nzuri. Laqad kana lakum, mumekuwa na nyie au munacho kwenu nyinyi qudwa, yani uswatun hasana, kigezo kizuri, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akhlaki zake, mpaka Allah anazisifu akhlaki za Mtume, ndio kigezo chenu huyo. Sasa unataka akhlaki gani? Angalia maulidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, angalia qasas al-anbiya hususan nabiyina Muhammad, uangalie na kujifunza akhlaki zake. Kwa hiyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Na wamtaje, mumtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mara nyingi, yani kwa wingi sana. Basi njoni pamoja nami leo tumzungumzie hiyo historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuingie katika nyumba ya babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib huyu alikuwa ni babu yake Mtume aliyemzalia baba yake Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim ibn Manaf ibn Qusay ibn Kilabi. Hayo ndio majina yake mpaka unafika Ibn Ismail alayhi salatu wassalam. Tunaingia katika nyumba hiyo, tunamkuta babu yake yuko mpweke, hana mtoto. Siku moja wakashindana katika mji wa Maka, Hijaz. Watu wakamwambia katika uchimbaji kisima, kila mmoja toa rai yako, tufanye nini katika kuchimba kisima hichi? Mabwana wakubwa Quraish wakatoa rai zao. Ikafika zamu ya Aba Talib, akamwambia ya Aba Talib, toa rai yako, wama rayuka, nawe unasemaje katika uchimbaji wa kisima Bir? Aba Talib akatoa rai yake nzuri katika uchimbaji wa kisima. Makuraishi wakamwambia, ya Aba Talib, limadha lana tatajarrafa alaina wala amliku wahidatan min arrijal, itakuwaje utoe rai mbele yetu ya Aba Talib? Itakuwaje ujitukuze mbele yetu Aba Talib, wala we humiliki hata mtoto mmoja, wala ubinta, hata mtoto wa kike Aba Talib huna. Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lilimtachi sana Aba Talib, akahuzunika, akainuma kichwa chake, akazingira katika kichwa chake, akapepesa katika akili yake, halafu akainua kichwa chake juu akawaambia, wallahi la in razaqani Allahu asharatan min arrijal, wallahi naapa kama Mwenyezi Mungu atakuja kuniruzuku watoto 10. Hakutaka mmoja. Ukiomba omba ami, siombe mmoja. Mtoto mmoja mara nyingine mtihani, mara nyingine unapata mtoto mmoja unajuta, ya laitani nisingemzaa yule mtoto.
Kwa sababu ya matukio yake. Lakini una watoto 10, alhamdulillah, watoto 8 wote wanakuongokea, wawili ndio wanapotea, lakini baadaye nao wanakumbuka hidayah ya Allah subhana, wanaongoka. Lakini ukiomba mmoja kama kidole, leo vijana wenzangu nawasikia sema nikioa mimi mke wangu hazai sana, watoto wangu ni wawili, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaa watoto 7, na kwa sababu tu ya Khadija alikuwa ni mtu mzima, ni mkubwa sana, na wale wengine hakupata kizazi, kina Aisha na Sumaya, kina Aisha na Hafsa na wengineo hakupata kizazi. Lakini lau angelipata kizazi Mtume ingelikuwa na watoto wengi. Kwa hiyo oa mpate watoto wengi. Na Mtume anasema tazawwaju alwaludu alwalud, oeni wanawake wenye kuzaa watoto wengi, kwani mimi nitakuja kujifaharisha siku ya Kiyama kwa wingi wa ummati Muhammad. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Aba Talib akasema la in razaqani Allahu asharatan min arrijal, wallahi kama Allah ataniruzuku watoto 10 mimi, watoto 10 Allah kaniruzuku wote tena alisema min arrijal, hakutaka watoto wa kike, wanaume watupu. Zamani ulikuwa ukizaa mtoto wa kike basi watu wanakucheka. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhahu muswaddan wa huwa kadhim, anapopewa bishara mmoja wao kwamba amezaa mkeo mtoto wa kike, basi anakunja nyuso yake na hasira mpaka anakwenda kumuua mtoto yule akiwa bado niko hai. Bi ayi dhanbin qutilat, Allah anasema kwa dhambi gani mlikuwa mkiwaua? Aba Talib akasema tena baba, baada ya Allah kuniruzuku watoto hao 10, la adhbahanna ahadan minhum, nitamchinja mmoja katika wale 10, wale katika wale 10 nitamchinja, liqurbanin lillahi taala, iwe ni sadaka yangu kwa Allah subhanahu wa taala. Subhanallah, Aba Talib kaeka kiapo kikubwa, anaapa nitakapochinja, nitakapopata watoto 10, wallahi mmoja katika wale 10 Mwenyezi Mungu akinijalia nitamchinja, iwe qurbanun lillahi taala, iwe ndio sadaka yangu. Subhanallah. Na kweli ile sadaka Aba Talib Mungu akamruzuku wa asharatan min arrijal. Ulama tarikhi wanatuambia famarratil ayyam, masiku yakapita mingi, farazaqahu Allahu asharata rijal, Allah akampa wale wale watoto 10 aliowaomba Aba Talib. Na wa 10 alikuwa ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Akasema huyu wa mwisho ndio nitakayemchinja, lakini akawa anamwangalia, anambeba yule mwanae wa mwisho, anafikiri nimchinje mwanangu, na huyu ndio mwanangu mdogo, hatakuwa na siku ya Kiyama atakwenda kunishtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo nimchinje mwanangu mdogo, na ameshakula kiapo. Akasema wapi sasa nikakikomboleo kiapo changu, yani hukumu ya kiapo ni kipi? Akamchukua mwanawe yule Abdullah, wa fi sulbihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mgongo wa Abdullah kuna kizazi kinakuja, naye ni nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kaifa yudhbahu Abdillahi wa fi sulbihi Muhammad, itakuwaje achinjwe Abdillahi na mgongoni kwake kambeba amiruna wa raisuna wa khalifana wa rashiduna wa habibuna wa muadhamana wa qudwatuna Muhammadur Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Akamchukua yule mwanawe Abdillahi akampeleka katika Al-Kaaba. Halafu yule mlinzi wa Al-Kaaba akamwambia, leo ninakuja kupiga kura, nimeweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia watu katika zile akhlaqi zao, na ukisoma somo moja linaloitwa Adabul Arabi, Adabul Arabi, zile tabia za Waarabu fi zamani aljuhaliya au fi zamani aljahiliya, katika zile zama za ujinga wao, utakuta Waarabu walikuwa na akhlaqin kariman wa akhlaqin dhamima, tabia nzuri walikuwa nazo na tabia mbaya, lakini tabia nzuri zilikuwa nyingi sana. Katika Mtume, katika fakhari alikuwa akisema, wallahi mimi nimetoka katika ukoo ambao hakuzaliwa mwana wa haramu katika ukoo huo. Waarabu na ujahili wao wakati huo hawakuwa wenye kuthubutu kuzaa kizazi cha mtoto wa nje ya ndoa. Mtume amefikia fakhari hiyo kutamka neno zito kama hilo kwamba mimi nimezaliwa katika ukoo uliokuwa wenye adabu. Waarabu hao wakati wa ujahilia, lakini tabia zao ni nzuri. Hata ule udugu wa Waarabu wanasaidiana, na si labda wakati ujahilia tu, hata Waarabu walioko daula Zanzibar, ami utanisapoti, hata Waarabu walioko daula Zanzibar tabia yao ni kusaidiana. Tuna nini sisi Waswahili wa Afrika tusisaidiane? Mwarabu hakubali kumwona Mwarabu mwenzake akiwa anateseka, anapigwa na jua kali, hakubali, atamtolea chochote amgaie. Lakini mimi na wewe Tunasali tukiwa wamoja katika masjidi, tunapendana tukiwa wamoja, tunarukuu pamoja, Allahu akbar, tunarukuu pamoja, Allahu akbar, salamu, dua. Lakini ukitoka nje tu, basi wewe ndi adui yako yule Muislamu mwenzako. Allah anasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Utadhani wako pamoja ukiwaona kama tulivyo sasa hivi humu, lakini kila mmoja katika nyoyo yake ana mgawanyiko na Muislamu mwenzake. Waarabu hawako katika tabia hizo, wanasaidiana. Hizo ndo tabia zao. Sasa akamwambia, kiapo changu nataka nikitimize mimi, na nimesema kurbani lillahi taala, kwa huyo Mola wa mbingu na ardhi. Walikuwa wakitambua uwepo wa Allah, na ika sadaka yangu mwanangu. Sasa leo nimemzaa huyu mtoto ninampenda. Yule mlinzi wa Alkaaba akamwambia, ya Abu Talib, ewe Aba Talib, we hebu piga hizo kura zako tuone. Akachukua mfano wa karatasi mbili, moja akaandika la na nyingine akaandika na, moja kwa maana ndio na moja kwa maana hapana. Akapiga mara ya kwanza, jibu likaja naam, yani mchinje mwanao. Aba Talib akasema hapana. Akachukua ngamia 10 akawapeleka katika Alkaaba, akasema hii ni sadaka yangu kwa kura yangu hii. Akapiga kwa mara ya pili, jibu likaja hapana, naam, amchinje mwanawe. Mara ya tatu jibu amchinje mwanawe, mpaka yule mlinzi wa Alkaaba akamwambia, ya Aba Talibu, kafalak, inatosha kwako wewe kuwatoa ngamia 100 kwa ajili ya kikomboleo cha mwanao, usimchinje tena. Aba Talib akachukua ngamia 100 akawachinja kwa kutimiza tu kiapo chake alichokiapa. Leo wewe Muislamu unakula kiapo, wallahi ladhimu niazime 500 tu, kesho nitakurudishia, wanangu hawajala, niazime 10,000, lakini nafika miezi miwili humlipi, na ukimuona unamkimbia. Wala tuti kulla halafin mahin. Allah anasema mtu akija na desturi ya kukua pia pia tu, wallahi alazim, wallah, Allah anasema usimtii huyo. Kiapo ni dalili ya uongo, lakini mtu anaona kiapo ni dalili ya uaminifu mkubwa, lakini mtu akikuapia ni dalili, ishara kubwa ni muongo. Usimpende mtu mwenye kuwapa hapa ovyo. Wallahi ladhimu niazime tu, nikirudi tu. Unajua hukumu ya kula kiapo? Wengine wao wanakula kiapo kwa kuahidi watoto wao, watoto watu wa kike, wallahi nitakuoa, na mtoto anajiachia, anasema atanioa fulani, mimi nitafurahi kwa vile ninavyompenda. Anajiachia mwili wote, anamkabidhi yeye kwa sababu tu ya kula kiapo, kaambiwa ataolewa. Unajua hukumu ya kusema mtamuoa mtoto wa watu halafu muoi? Basi fasiyamuhu asharata ayyam, hukumu yake siku 10 ufunge, na halafu wape na masikini 10 katika mtaa. Siku 10 hukumu yake, kafara ya kiapo, siku 10 ufunge ukiwa mutawaliyat. Watu hawafanyi. Allah anasema katika suratu Israil, wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula, tekelezeni basi ahadi zenu, kwani ahadi zitaulizwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, Aba Talibu akatoa zile kafara ya wale wanyama ngamia 100 akawachinja. Halafu kwa sababu Alkaaba walikuwa wakiliheshimu sana, kutokana ndio nyumba ya mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala kuiumba katika dunia hii. Ulama wanasema ilikuwepo kabla ya Nabii Allah Nuh. Ilipokuja tufani ya Nabii Allah Nuh, ndio Alkaaba ikamalizika kwa kuondoka. Akaja akaijenga malaika kuikaribisha ile Alkaaba, ndipo Nabii Allah Ibrahima naye akaja akaiinua. Wa idh yarfa Ibrahima alqawaidu min albaiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Umeona neno rafaa halikuja bana. Ikija neno rafaa siku zote ni kuenua. Ibrahima yeye alikuja kuienua tu Alkaaba, kwa maana ilikuwa ni nyumba ya zamani. Allah anaiita Baitillahi al-Atiq. Inna awwala baitin udhiya linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah anaisifia nyumba yake kama ni nyumba kongwe. Hakika nyumba ya mwanzo iliyotengenezwa kwa ajili ya watu, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile iliyoko katika mji mtukufu wa Maka. Aba Talib akamchinja wale ngamia 100, akamkamata mwanawe Abdullah, anambimba na kumpenda, na alikuwa mapenzi yote anawapenda watoto 10, kina Hamza, kina Abbasi, kina Jabir.
Wote hawa ni wanawe Abdul Talib, watoto wake ni 10, na baba yake Ali alikuwa akiitwa Abdul Muttalib, yani Abdul Muttalib bin Abi Talib. Sayyidina Ali baba yake pia ni mtoto huyo Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi baba yake akabebwa katika mgongo wa babu yake Abu Talib, akamkamata mwana yule akawa anambemba bimba. Alipofika umri kadhaa akamuozesha mke Abdullah, akamwambia sasa nimekuozesha Aminatan binti Wahabi, nenda awe ndio mkeo. Akakaa naye Aminatan. Ulama utarikhi wanatuambia fama labitha, wallahi hakukaa Mtume sallallahu alaihi wasallam maha, pamoja na huyo mkewe baba yake Mtume Abdullah hakukaa pamoja na mkewe sininan wala shuhuran, kwa miaka wala kwa mwezi, bal labitha ayyam, bali alikaa kwa masiku tu. Akapata safari ya kwenda wapi? Shamu, kwa ajili ya biashara. Alipopata safari, mkewe Sayyidata Amina tayari kumbe katika tumbo lake muna haumla, yani muna mimba ameshaibeba, muna shay, wa huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mumewe akaondoka Abdillahi akaelekea katika mji wa Shamu. Kufika njiani katika Shamu, wanarudi wanasema alipatwa yale maradhi waliokuwa nayo vijana wetu sasa hivi. Sasa hivi daula Zanzibari tumekutwa na maradhi ya chunjua. Kila kijana mtoto unayemuona sasa hivi ni maradhi mabaya sana, kwa sababu kwanza yakiingia spidi yake anapofua macho, lazima ya kuingia homa tatu: homa ya kubambuka ngozi kubadilika, homa ya macho kuvimba na kuwa mekundu, na homa ya kifua. Kwa hiyo maradhi haya tuchukue hadhari, yameingia vijana wetu wanayo. Kwa hiyo ndio yale yale maradhi yaliyompata babake Mtume Abdullah, na akampata maradhi yale na akafa katika kaskazini mwa mji wa Maka. Mkewe Bibi Amina ana hamu akutana na mumewe, ampe habari, amwambie ya zaujati, ya zaujati, ewe mume wangu, inna fi batni shay'un, katika tumbo langu muna kitu nahisi kama nina mtoto. Lakini anakuja habari, msafara unakuja kumletea kwamba mumeo Abdullah bin Abdul Muttalib na Hashim bin Qusay bin Kilab ameiaga dunia. Analetewa habari Aminatan, huzni ala huzni, ikamjawa huzuni, analia kwa kuondokewa na mumewe bila kupata habari ya mwanawe atakayemzaa. Abdullah, baba yake Abdul Muttalib akapata habari mwanao Abdullah ameshaiaga dunia, akawa anamliwaza mkwewe Bibi Amina. Akakaa Bibi Amina akiwa hali ya kuilea ile mimba yake, yani ujauzito wake. Siku moja ulama utarikh wanatuambia katika vitabu, wanasema fanazala almalaikatu Jibril, siku moja akashuka malaika Jibril, kana kwamba malaika Jibril zamani walikuwa wakishuka kama kile kisa cha Mtume anachotuhadithia, wale watu aina tatu, yule kipara mwenye balanga na yule kipofu, walipojiwa na wale malaika kwa sura ya binadamu. Na Bibi Aminata alijiwa na Jibril akamwambia, ya Aminata laqad hamaltaki, wallahi umebeba we Aminata, fi batniki, katika tumbo lako, sayyida alalamia wa khairul bariya, umebeba katika tumbo lako mbora wa viumbe na mheshimiwa katika wanadamu wote ulimwenguni. Akapata mshtuko, sauti ile haijui ni nani wala hamuoni. Akaogopa Aminata, akatulizana nyumbani kwake. Basi mpaka siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumleta Sayyidina Muhammad, ambaye huyo leo tunafanya maulida huu, kuzaliwa kwake na kufurahika kwake. Akamleta Sayyidina Muhammad, lakini usiku wa kumleta Mtume, ulama tarikhi wanatuambia waswara samaahu, Allah subhanahu wa ta'ala akaituliza anga yote ya juu, bardi dunia, kana kwamba kunataka kitu kupazwa. Waswara samaahu, mbingu ikatulizana. Wasakana tairahu, wadudu walikuwa hawalili, wale kina komba, kina wadudu wengine wa usiku hawalii, kimya tena. Watayiba maahu au hawau, akaifanya nzuri ile hewa inayokuja wakati ule, kama watu wanaoishi Forodhani, ile hewa ya upepo unaowapiga. Sasa siku hiyo, usiku wa kuzaliwa Mtume, kwa nini tusimfurahie kiongozi kama huyo anayezaliwa? Kwamba Allah alibadilisha kila aina ya hali kwa sababu tu anamleta kiongozi wal anbiya wa imamul mursalin, hali zote zilibadilika. Subhanallah, subhanallahi wa bihamdi, adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati.
Allah subhanahu alibadilisha hali kwa sababu ya Sayyidina Muhammad. Inakuwaje sisi tusifurahie? Na wewe unanini mpaka utukataze sisi tusifurahie maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa wewe huyataki, usibeze kitu ambacho hukitaki, madamu kitu ambacho sio haramu, kitu ambacho kina ikhtilafu tu, na ikhtilafu jaala Allahu fihi rahma, ikhtilafu Allah amejalia ndani yake kuna rehma. Hata vidole vyako wewe vya mkono viko sawa? Hebu viangalie vidole vyako hivi, unaviona vilivyo? Kuna kimoja kikubwa, kimoja kifupi na kinene sana, kimoja kirefu kuliko wote, kimoja kinampisha mwenzake baada ya dhiraa moja, haviko sawa. Lakini je, vinakhtalifiana katika kukamata ngumi kumpiga adui? Vyote vimekamatana kwa pamoja. Kwa nini nasi ikhtilafu zetu tusiwe pamoja? Wanasema natafarraqu bimakhtalafna wataawanu bimaqbalna, tukubaliane kwa mambo tunaokubaliana, lakini tusitengane kwa mambo tunayokhitalifiana. Kwa mambo tunayokhitalifiana ni machache tu, lakini haya tunaokubaliana tuwe wamoja. Na taawanu ala ma atafaqna, tukubaliane tuwe pamoja kwa mambo tunaowafikiana pamoja. Kama hatukubaliani katika maulidi, katika khitma, katika labda katika dua, katika bismillah, katika kunuti, lakini basi tukubaliane katika mengine, muona mengine tuko sawa, lakini wala tatafarraqu bima ikhtalafna, wallahi tusigombane kwa mambo tunaokhitalifiana. Jaala Allahu fihi rahma. Katika familia anatokezea mtu mmoja, wanazaliwa watu watano, lakini mmoja anakuwa mweusi, wengine wote weupe. Mmoja anakuwa mfupi, watatu wanakuwa warefu wote, wengine wanakuwa wanene, mmoja anakuwa mwembamba. Hizi ni ikhtilafu, lakini watu hawagombani katika tumbo. Au ami uliwahi kuona watu kugombana kwa sababu wewe mweusi? Wote wanakubaliana kupendana. Kwa nini na sisi tusikubaliane kwa mambo tunakhtilafiana? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hewa ikabadilika, akazaliwa Sayyidina Muhammad liikrami maulid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yote haya kwa sababu ya kutukuza tu ule uzawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mwaka aliyokuja yule Abraha kutoka Yaman kuja kulivunja nini? Al-Kaaba. Allah akamwambia usiku huu atazaliwa kiongozi wangu, atazaliwa nabii wangu, atazaliwa khalifa wal anbiyai wa khalifatu nnasi ajmain. Leo huwezi kuivunja Al-Kaaba. Abraha akaingia usiku ule, akamwendea Abu Talib, akamwambia ya Abu Talib, nimekuja kulipiza kisasi kama wale watu walipokuja kuvunja nyumba yangu Yaman. Unanambiaje? Na hawangamia wako wote ninawachukua. Abu Talib akamwambia ya Abraha, inna hadha au inna hadhihi inna haulai al-ibil li, hawa kondoo ngamia wote unaowaona hawa ni wangu hawa, usichukue ngamia wangu. Walakin wa falbaiti baitillah, na hii Alkaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ukivunja nishamwachia mwenyewe. Wanasema aliingia katika Alkaaba Aba Talib akainua mikono, Allahumma inna hadha, Allahumma inna hadhihi baitu baituk, ewe Mola, hii Alkaaba ni nyumba yako. Wa inna hadha aduu abdak, na huyu adui Abraha ni mja wako. Ifal ma shi'it, fanya utakalo, mimi ninaondoka na watu wangu katika mji wa Maka. Allah subhanahu wa ta'ala araaita sala katika sura gani ile sura? Allah kateremsha wale wadudu ambao ni mfano wa umetoka katika Ababil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Nini ilikuwa tija yao? Faja'alahum ka'asfin maakul, walifanywa kana kwamba majali yaliyotafunwa na mtu na kutema. Hiyo ndiyo hukumu ya Abraha iliyokuwa. Sasa yote haya Allah anafanya liikrami maulidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tu ya kukirimu uzawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akazaliwa katika usiku ule, watu zikaja habari, Bibi Amina amejifungua mtoto wa kiume. Aba Talibu akawa wa mwanzo babu yake kuingia katika nyumba, akamkamata mjukuu wake, akamwombea dua, akampeleka katika Alkaaba, nyumba ya utukufu. Halafu akasema inna hadha ibni, hakika huyu mwanangu huyu, fihi sha'nun au lahu sha'nun, ndani yake atakuwa na jambo kubwa. Na kweli wala'allahu sha'nun adhiman, na jambo kubwa mtume tumeliona. Kawa ndio mtume, kawa ndio huda, arsalahu rasulahu bilhuda wa dinil haq, kiongozi uongofu. Yeye alisema Aba Talib, maana alimuona mtume. Angalia ibra ya mtume alipozaliwa ilikuwaje? Basi wanasema ulama, ulida rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Makhtunan wa masrura. Angalia, hakuna mwanadamu mwingine anayezaliwa hivyo akiwa mtume amezaliwa makhtunan, ameshatahiriwa, yani hakufanyiwa circumcision, tohara, kashakatwa tayari na kidonda kimeshapoa. Tena masruran, na kitovu tayari kimekatwa kimekauka. Yani kazaliwa mtoto ambaye hastahiki jambo jingine lolote, kukoshwa wala kukatwa kitovu wala kufanyiwa tohara. Subhanallah, sallu ala nabi. Huyo ndo tunemsalia na kumkumbuka katika miezi hii. Sasa tuna nini sie na kibri gani tusimsalie huyu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ananadi katika suratu Ahzab, sura ya vita, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah mwenyewe muumba wa mbingu na ardhi, wa malaikatuhu, na malaika wake Jibrilu wa Mikailu wa Israfil, wote waridhiwani, wa malakul maut au hazainul maut, wote hao wanamtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanakesha malaika kila siku kwa kumsalia Mtume, yani sio salatu bali kumsalia kama ile Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya kazi hiyo, Allah mwenyewe. Tuna nini sisi tusimsalie Mtume? Kuna ikhtilafu gani na ubaya gani? Man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrat, mwenye kunisalia mara moja tu, Mtume anasema wallahi Allah atamsalia mtu huyo mara 10. Hutaki rehma za ziada zikushukie kutoka kwa muumba wa mbingu na ardhi? Sasa makhtunan wa masruran, amezaliwa makhtuna, ameshakatwa circumcision, tohara, wa masruran, yani masrura sio ya furaha, yani surra, yani kwa maana ya kitovu, ameshakatwa na kitovu chake. Aba Talib akamkamata akamuombea dua mwanawe, akasema ismuhu Muhammadun, namwita jina lake atakuwa Muhammadi. Makuraishi wakamuuliza, ya Aba Talib, lima sumia waladuka Muhammadun, kwa nini umemwita mwanao Muhammadi na sio desturi ya kuitana majina haya? Aba Talib nini jibu alisema? Akasema sumia Muhammadan liyahmidahu ahlu samawati wal ardi, nimemwita Muhammadi kwa sababu ahimidiwe mtu huyo na viumbe vya mbinguni na viumbe vya ardhini. Na kweli kila kona ya dunia Allah akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Huyo alikuwa si Muislamu Aba Talib, lakini anasema namwita Muhammadin liyahmida ahlu samawati wal ardi. Watu wakashutuka kwa jina lilopewa, hakuwahi kupewa mtu kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana Muhammad ni mtu mwenye kuhimidiwa, hamidun mahamud. Katika watu wa masdari au watu wa lugha wa sarfu watanambia maana mahamud Muhammadun, mwenye kuhimidiwa kwa sifa njema na sifa nzuri. Subhanallah. Pale pale Aba Lahabi laanatullahi alayhi kusikia naye mtoto shemegi yake, yani kaka yake marehemu, kaka yake marehemu ndugu yake Abdillahi amezaliwa mtoto mwanawe ambaye hakumuwahi. Aba Lahabi ni ami wa Mtume, baba mmoja wa mama mmoja, kizazi chao. Yani baba yake Mtume na Aba Lahabi ni baba mmoja mama mmoja. Baba yake anaitwa Abdillahi bin Abdul Muttalib na Hashim na Qusay ibn Kilabi, na huyu Aba Lahabi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Qusay, wote baba mmoja. Kwa hiyo ni ami yake, na yeye na uadui wake juu ya Mtume akamwita Thuwaibatul Aslamia, ya Thuwaiba tali, Suwaiba njoo, innaki hurri, anaambia alana hurri liwajhi llahi lkarim, sasa hivi uko huru ya Thuwaiba, nenda kamhudumikie shemegi yangu kama amenizalia mtoto wa kiume. Akaenda moja kwa moja Thuwaiba. Yote hii ulama tarikhi wanatuambia ni ishara tu, ni indication anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyatakita abdan yakuna hurran, kuja kuwaacha huru wale watumwa wale wote kuwa huru. Mtumwa wa mwanzo kuacha huru alikuwa ni Thuwaibatul Aslamia kwa ajili ya maulidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Huyo ndio mtume tunayokusanyika pamoja hapa au katika kila pembe ya dunia kwa kumtakia rehema za ziada kiongozi huyo. Ikawa ni desturi ya Waarabu kuchukua watu wao sasa kwa ajili ya kulelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikafika asubuhi, watu wakapata habari, watu wa miji, wa shamba kuja kuchukua watoto kwa ajili ya kuwalewa. Na siku ile walizaliwa watoto, usiku wake baada ya mtume kuzaliwa, alfajiri wake watoto wengine wakazaliwa.
Anasema Halimatu Saadia, nikasikia kwamba kazaliwa watoto wengi akiwemo Muhammadi, nami nikatenga safari kwa ajili ya kwenda kumchukua huyo Muhammadi. Hakukusudia kumchukua Muhammadi, lakini alikusudia kwenda kulea watoto. Anasema aliondoka na farasi wake akiwa anaumwa wiki mbili, farasi huyo alikuwa akiharisha, ugonjwa ulionakuta farasi. Yeye alikuwa ni punda wake, akiwa amepanda na mumewe. Basi kufika njiani, yeye ametoka alfajiri Halimatu Saadia, lakini watu waliotoka saa moja wote walikuwa wakimpita Halimatu Saadia kutokana na farasi wake alikuwa mgonjwa. Watu wakawa wanamcheka Halima, we hata ukifika Hijazi, yani Maka, utakuta watu tayari washarudi na watoto wote wenye pesa wazazi wao, na we utakuta wale watoto mayatima hawana mtu. Basi watu wakafika katika mji wa Maka, wanauliza, ha huwa abu, huyu babake ni nani huyu? Wanasema innahu yatiman, ah, huyu bwana yatima, amefiwa na babake tangu hajazaliwa. Wanauliza kila anayekuja, watu wakachukua wale watoto wa bwana wakubwa tu, Mtume akaachwa. Halimatu Saadia anafika mwisho, anakuta mtoto aliyebakia ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anauliza ibni abi, babake ni nani? Anaambiwa babake ameshafariki. Hadha yatiman, huyu ni yatima, amebakiwa na mama yake tu. Akamwambia mumewe, unaonaje tumchukue? La'allahu khairan, kwenda Mwenyezi Mungu akajalia khaira. Akamchukua Halimatu Saadia. Anasema Halimatu Saadia, tulitoka nyumbani, ukame ilikuwa umetawala katika nchi yao, watu wa Maka kaskazini huko pembezoni, shamba ya Maka. Na wanasema sababu kubwa za kumchukua mtoto kumpeleka huko kwa sababu mbili, ilikuwa wapate fasaha ya lugha ya Kiarabu. Leo ukitaka fasaha ya lugha ya Kiswahili uje Stone Town, lakini zamani ukitaka fasaha ya lugha ya Kiarabu basi uende majangwani huko, ndo wanaojua Kiarabu fasaha, shamba huko. Lakini leo Kiswahili sanifu upate mjini, ukenda Makunduchi, ukenda Micheweni, ukenda Nungwi, utakuta Kiswahili huko. Utakuta lahaja tu, hata ukiitwa kwa jina lako mara nyingine hufahamu, utaona labda kama unatukanwa, kumbe unaitwa jina lako sahihi, lakini unaona hazungumzi Kiswahili, ni lahaja. Sasa Kiarabu sanifu ilikuwa kinapatikana shamba. Na sababu ya pili wanasema ilikuwa ugonjwa pale mjini, ilikuwa ni mkusanyiko wa watu wengi, sasa watoto walikuwa wakiogopa kupata maradhi. Basi pale pale wakamchukua Halimatu Saadia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaenda naye moja kwa moja njiani. Anasema nyumbani tulitoka ikiwa ukame umetawala, miti imekauka, maji hamuna, wanyama wetu walikuwa tukikamua na wamezaa, basi ilikuwa tukikamua damu. Lakini wanarudi njiani wanayakuta mambo yote yalibadilika. Njiani Mtume alianza kuleta maajabu akiwa njiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompakia tu Mtume, basi Halimatu Saadia anaonekana punda wake yeye ndo wa mwanzo kuliko wale watu, na wale wakawa wanasema jamani, muangalieni Halimatu Saadia alikuja akiwa punda wake mgonjwa, tulikuwa tumempita, sasa anarudi akiwa yeye anaongoza msafara. Dalili ya utukufu wa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Halimatu Saadia akawapita na kufika katika mji wake. Miti yote ilipiga kijani baada ya manjano iliyotawala. Wanasema tukakamua mbuzi wetu siku ile, wote walijaa viwele vya maziwa. Ndani nilikuwa ninamlea mtoto akiitwa Uthmanu bin Madhun. Yule Uthmanu bin Madhun, kisa chake aliyekuwa anakesha kwa kufanya ibada usiku na mchana, hata mke hana habari naye, mpaka Mtume akamwambia Uthmani, we alasta kudwa, we Uthmani huna kigezo we, mbona nimepata habari mwanamkeo anasema anapata, mbona hivi Uthman huna kigezo? Angalia Mtume anamuuliza Uthman, maana aliletoa habari, anaingia nyumbani kwake anamkuta mkewe Bibi Aisha anapiga stori na wanawake wenzake, lakini mwanamke mmoja amenyongeka. Maana watu wengine hujifanya wacha Mungu sana mpaka kwa wake zao wacha Mungu. Mimi kwa mke wangu si mcha Mungu. Mtume anasema mimi ni mbora wenu, lakini ninaingilia wake zangu, lakini kuna siku nakula, kuna siku mie sifungi. Sasa Uthmani mkewe akainamia chini tu, akamuuliza Mtume Aisha, akamwambia Aisha, njoo, yule maana nini yule, mbona amehuzunika sana? Basi akasema kamuulize. Bibi Aisha akaenda akamuuliza, akamwambia huyo bwana Ndugu yake Uthmani, ndugu yake yule walionyonya ziwa moja kwa Halimatu Saadia, anasema yasumu lailahu, anasimama kutwa, yakumu lailahu, anasimama usiku kutwa kwa kufanya ibada, wa yasumu naharahu, na mchana kutwa anafanya ibada. Usiku anasimama kwa sala, mchana anasimama kwa kufunga. Mtume anasema vipi Uthmani anakesha kwa ibada na mchana akiamka amefunga, hana habari ya mke yeye. Mtume akasema ngoja nikutane na Uthmani. Akakutana na Uthmani siku ya pili, hakutaka kumwambia nimeambiwa hivi na mkeo. Katumia hekima Mtume akamwambia, ya Uthman, alasta qudwa, huna kigezo wewe? Akamwambia, na ya Rasulullah, anta qudwati, wewe ndio kigezo changu. Uthmani anaingia wangu wangu bila kufahamu Mtume anataka nini. Anaambia mie ndio kigezo chako? Anaambia wewe ya Rasulullah. Mtume anamwambia kama kigezo changu ni mimi, kama kigezo chako ni mimi, atasumu nahara, je, mchana unafunga Uthman? Akamwambia ya Rasulullah, mie siku zote nafunga mchana ya Rasulullah. Mtume akahakikisha, la, kumbe kweli aliloambiwa. Je, atakumu lailahu, unasimama usiku kwa kufanya? Baba ya Rasulullah, mie baba mke wangu akija nakamata mstasbihi, subhanallah, naambia toka bwana wewe, kaa huko pembeni. Watu wengine wapo hao bwana, mimi sina habari na bwana Allah bwana, huu muda wa ibada, hujui kama Allah sasa ameshuka, bil asharihim yastaghfirun, nafanya ibada bwana, ondoka. Mara nyingine watu wengine hujifanya wanahesabu na wao hata calculation ile kompyuta ile PC anayo kwenye mapaja kitandani, anapiga hesabu zake anaitwa na mke vipi, ambia hesabu bwana huko bwana, mimi sasa nimechaguliwa kuwa mhasibu mkuu katika wizara fulani. Hataki lolote yeye yeye tu. Mtume akamwambia Uthmani, kama unafanya hivyo la tafal, usifanye Uthmani hivyo. Uthmani akamwambia kwa nini ya Rasul? Akamwambia nimekuambia Uthmani usifanye, ana atqakum, mimi ndo mcha Mungu wenu kuliko wote, lakini asumu wa aftar, siku moja ninafunga, siku moja nakula, yani siku nyingine nafunga, siku nyingine sifungi. Wa atazawaj, nao wanaingilia wake zangu mimi Uthmani. Kwa hiyo nawe kaambia ya Rasulullah, mie siwezi, mwili wangu uko strong, nataka nifunge siku zote. Akaambia Uthman, kama unataka kufunga basi funga yaumu ithnaini, siku ya Jumatatu, wa yaumu alkhamis, na siku ya Alhamis. Akaambia siku kidogo ya Rasulullah. Akaambia basi wa yaumu alabyad wal aswad, funga masiku meupe na masiku meusi. Akaambia kidogo ya Rasulullah. Akaambia basi inna afdalu siyamu saumu nabillahi Daud, funga iliyokuwa bora ni funga ya Nabillahi Daud, sauman yauman wa aftara yauman, basi siku moja funga na siku moja achia. Lakini ulama wanasema ilimshinda baada ya Uthman. Alikuwa anajuta baada ya kufa Mtume, anatamani sasa aambiwe na Mtume, sasa achia tena usifunge, maana alikonda tena Uthman kwa sababu ya funga hii. Ikhwata imani, anasema huyu basi alikuwa akimlea huyo Uthmani, na Uthmani alikuwa akilia sana usingizini. Halima anasema nilipoingia naye huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule zogo la wale watoto ninaowalea ndani wote walikuwa hawalii tena kwa utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtoto aliyelia. Anasema kifua changu yalikuwa maziwa yamekauka, siku niliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwa langu, basi kifua kilijaa maziwa. Subhanallah, subhanallah, ya man ataita ila alhayati mubashira wabu'ithta bilqur'ana fina hadiyan badran nayyira ya habibi ya Muhammadin law anna awwalahum wa akhirahum wa jinnahum wa insahum lasalaqu kulla tariqin liyaftahu alayhim abwab aljanna maftahu lahum abwab aljanna hatta ya'tika khalfaka ya Muhammad. Allah anamsifu, anaambia ewe mtume wangu, kipenzi changu, lau kwamba watakuja wa mwanzo wao na wa mwisho wao, majini wao na wanadamu wao, halafu ati niwafungulie mlango wa pepo hao, sitawafungulia mlango wa pepo katu mpaka uje nao wewe wakiwa nyuma yako Muhammad. Yeye aongoze milango ya pepo aifungue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo mtume tunayemsalia na kumkumbuka katika mwezi huo. Ndugu zangu, anasema Halimatu Saadia ilipofika umri wa miaka 4 akaenda tena kumuomba kwa mamake Amina, akasema basi nakuomba niendelee naye, nimependa akhlaki zake, ni mtoto mkarimu. Akaambia haina haja, chukua endelea naye kwa muda wa mwaka mmoja. Haukutimia mwaka mmoja, anasema yule Uthman bin Mad'un, nilikuwa nikicheza naye huyu, fanazala Malakanin, wakateremka malaika wawili akiwemo mmoja Jibril. Anasema akamkamata Abdullahi, yani akhul Qurashia, maana aliposhuka malaika fakassara sadrahu, akapasua kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akausafisha na kurudisha. Halafu akamwambia Muhammadin, Muhammadin, kwa maneno ya kurudia rudia. Abdullahi yule Uthmani akakimbia mbio akenda kwa Halima Saadia akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, laqad raaitu malaka, laqad raaitu rajulani, nimewaona vijana wawili, kana aswad sha'rahu, ilikuwa nywele zao ni nyeusi sana, wa abyad thiyabahu, na nguo zao zilikuwa nyeupe, lakini siwajui ni nani. Kisha baada ya kuwaona, fakassara sadri akhi alqurashia, wakapasua kifua cha kaka yangu Muhammad, yule kaka wa Kiarabu wa Makuraishi yule. Baadaye Halima Saadia akashtuka, ilikuwaje? Baada anasema wakatoa kitu katika mwili wake, lakini sikujua kitu gani. Halima Saadia akarudi kumkafuta Muhammad, anamkuta njiani, anamwambia Muhammad, mabika, una nini? Mbona tunapata habari kadha wa kadha? Anaambia mimi sijui kitu, wamenijia vijana wawili na siwajui, wakatoa kitu katika moyo wangu. Bi Halima Saadia akasema, ninaogopa asije akanifia mtoto wa watu ikaniangukia mie balaa. Temu nyingine unalea watoto watu mpaka unakuta churua zimeenea mwili mzima, hata dua zinasomwa pale, lakini unaona bado. Analetwa mashekhe wengine kupiga dua bado, dawa za hospitali, anasema bora nirudishe, sije nikaambua mimi nimemla mtoto watu bure, salama yangu nirudishe. Wengine wanarudisha watoto. Nabi Halima Saadia akasema la, bora nirudishe mtoto wa watu nisije akanifia mikononi mwangu. Akamrudisha kwa Bibi Amina. Anamuuliza Bibi Amina, vipi, mbona unamrudisha huyo mtoto na tulikubaliana utakaa naye kwa muda wa mwaka mmoja? Akamwambia kweli mmemrudisha kwa sababu naona tu sina hali ya kuhimili tena kumlea huyo mtoto. Bibi Amina akamlazimisha, akamwambia niambie, au umeona kitu gani kwa mwanangu? Akaambia hakuna kitu. Bibi Amina akaanza kumhadithia, akaambia mimi nilipokuwa nimembeba tumboni na ujauzito wake, nimesikia sauti ikinambia laqad hamalaki sayyidal alamin wa khairul bariya. Maneno haya niliyasikia, au nawe umesikia kama hayo? Anaambia sikusikia hayo, bali nimewaona. Ananihadithia mwanangu Uthmana kwamba wamekuja watu wawili wakapasua kifua chake wakatoa kitu katika mwili wa mwanao, nami ninaogopa. Akamwambia Amina, akamwambia Halima Saadia, la ba'sa fihi, hakuna baya ndani yake, usiogope, usiogope, usihuzunike. Haya yalinikuta mimi kabla yake, halitomfika baya mwanangu. Akamwambia lakini bora chukua mwanao. Mtume akarudishwa katika nchi ya Maka, akakaa na mama yake tena kwa muda miaka 4. Anarudi kwa mama Halima Saadia, anafika kwa mama yake akiwa na umri wa miaka 4 na nusu, akakaa mpaka umri wa miaka 6, akaondoka na mama yake kuelekea kulizuru kaburi la baba yake. Anahadithiwa babako alikuwa kadhaa, babako alikuwa kadhaa. Inaumia, unazaliwa huna baba. Leo vijana wanazaliwa, tuna baba zetu hatuwaheshimu, tuna baba zetu lakini hatuwaheshimu. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika mji wa Makka, akarudishwa kwa mama yake Halima. Bi Halima akamrudisha kwa Bi Amina. Bi Amina akasema, sasa mwanangu, tunafika umri wa miaka 6, twende ukamtembelee babako. Bi Amina akafurahi kumuona mwanaye amefika umri wa miaka 6 na anabata bahati kubwa ya kwenda kulizuru kaburi la babake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika katika mji aliozikwa babake na akalizuru. Kulizuru manake ni kulitembelea kwa kuliombea dua. Ziraa yani kulitembelea, ukaguzi tunasema. Watu wanaokwenda Maka wanakuwa wanakwenda kudhuru Al-Kaaba. Kwa hiyo naye akaenda kulizuru kaburi la babake. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wanarudi sasa, pale pale kabla ya kufunga safari kwa ajili ya kuondoka, mama yake akampata maradhi yale yale ya churua zilizompata babake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuguza mama yake pale akiwa na umri wa miaka 6, ni mtoto mdogo. Mama yake naye akaiaga dunia. Mtume akawa yatiman ala yatiman, yatiman juu ya yatima, huznan ala huzn. Likikunjuka gunia la huzuni la yatima, linajifunga gunia la huzuni la yatima, linakunjuka tena gunia la huzuni la yatima. Mtume anapata huzuni kwa mara nyingine baada ya kuondokea baba yake hakumwahi, mama yake akiwa na umri wa miaka 6. Akakata tamaa Mtume. Yule aliyekuwa naye pamoja mfanyakazi akiitwa Amina, Mamake Amina na mfanyakazi alikuwa Amina, akamwambia turudi Muhammadi, turudi kuelekea katika mji wa Makka. Mtume akamwambia wallahi lan auda abadan, siwezi tena kurudi, siwezi kurudi katika nchi ya Makka. Mama yangu ameondoka nikiwa mdogo, baba yangu sikumuwahi. Huzuni kubwa ilimtawala, na ndio siku moja alipoulizwa Mtume na babake na babu yake Abu Talib na ami yake Abdul Muttalib, akamwambia ya Muhammadi, hebu niambie katika maisha yako mambo gani uliyapata kupata huzuni? Siku ile aliyokufa mama yangu wakati nikiwa katika mji, sina mtu wa kunisaidia, niko mimi tu na kijakazi ndo ninayeambatana naye. Lakini Mtume hakurudi nyuma tena kuambiwa maneno ya nasaha Nabii Amina, akarudi katika mji wa Maka. Kufika njiani katika mji wa Maka, watu wakampokea Muhammadi. Akaulizwa yule mwanamke, akasema ameuguliwa na maradhi ya churua, naye vile vile tumemzika. Mtume akalelewa sasa na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akakaa naye kwa umri naye wa miaka 9. Mamake amekaa miaka 6, akakaa naye mpaka umri wa miaka 9, akawa anaye Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akawa anampenda, akionyesha ishara kubwa kwa wanawe wote, kina Hamza, kina Abu Lahabi, kuna Abi Talibu, kina Abbasi, wote kuonyesha huyu mjukuu wangu huyu hana baba wala mama, basi ishini nao vizuri. Wangapi watu wanaishi na mayatima vizuri? Wangapi? Na Mtume anasema katika hadithi, man kafala yatiman kahataini yauma alqiyama, alinyosha mkono fa ashara, aliashiria mkono vidole vyake vile, alisema kahatain, atakayemlea yatima basi atakuwa pamoja na mimi siku ya Kiyama. Leo mayatima sisi tunawadhulumu, wameachiwa shamba yao na baba zao, sisi ndo wa mwanzo kuwanyang'anya. Tunasema nyinyi hamna kitu hapa. Ina maana miaka yote 7 uko kwangu unakula changu bure, nikupe pesa zako tu na magari yako. Ama kweli wewe huna adabu wala huruma. Allah anasema mtu aliyekuwa nacho akimlea yatima basi faliyastafif, asichukue kitu. Wa man kana faqiran falyakulu bil ma'rufi, na mtu masikini anamlea yatima na ana mali yule yatima, basi ale kwa maarufu bila kudhulumu na kuzificha zile mali. Ishara hiyo, Abdul Muttalib akamlea mjukuu wake, naye kutimia umri wa miaka 9, naye Abdul Muttalib akaiaga dunia. Subhanallah, huzna inazidi Mtume mpaka ukaitwa amul huzn. Huu ni mwaka wa huzuni na baada ya kuondokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakabidhiwa ami yake sasa babake Sayyidina Ali bin Abdul Muttalib, akamlea mwanawe, akakaa naye kwa umri wa miaka 12 akiwa yuko pale katika mabwana wa Kikuraishi pale Maka. Mtume alifanya kazi ambayo vijana wa leo ukiwapa, hizi ndo akhlaki za kuchukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlaki nzuri hizi, si unakaa kaa tu maskani hata kazi hutaki. Mtume wa Allah anasema ma min nabiyin illa laqad raa alghanami, hakukuwa mtume yoyote wallahi isipokuwa amechunga mbuzi au kondoo. Mtume amechunga kondoo. Wewe ukipewa susu la dagaa huuzi, unasema dagaa. Vijana wanasema kazi zote nitafanya lakini dagaa siuzi. Anaona kazi labda ya kudhalilika. Basi haya, panga biashara pale njiani. Mimi wahensamu wangu wote, yule mwanamke wangu akipita akinikuta niko vile, anasema kumbe mtu mwenye kazi huna, sikuhitaji. Mimi nataka mtu ambaye anafanya kazi hospitali, anafanya kazi katika sehemu sekta za binafsi au private sector, au labda katika maofisi mbalimbali. Kumbe wewe unapanga tunguli barabarani. Mtume alikuwa akichunga mbuzi, mbuzi ile kazi ya mwisho duniani basi ni mbuzi. Masema ma min nabiyin illa laqad raa alghanami, hakuna mtume wowote isipokuwa alipitia kazi hii ya kuchunga mbuzi. Hata Nabiullahi Shuaib ilikuwa ndo kazi yake, na ikawa baadaye ndo malipo ya kuozeshwa mke. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini an taajurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashara fa min indika wama ashuqa. Aya inaendelea katika suratul Qasas. Ambia nitakuozesha binti wangu, lakini kwa sharti unichungie wanyama wangu. Akachunga Nabiullahi Musa, na nini alichunga? Alichunga wale wale mbuzi. Hasa Mtume naye akafanya kazi ya Makuraishi kuwachungia mbuzi. Anafika umri wa miaka 9, maswahaba siku moja anasimulia historia kuambia watu kama mmechunga mie mbuzi wa bwana wa Kikuraishi. Masahaba wakamuuliza kwamba ya Rasulullah, hata anta ya Rasulullah, mpaka wewe ulichunga mbuzi ya Rasulullah? Akamwambia ndiyo, nilikuwa ninachunga mbuzi. Ami yangu Abdul Muttalib, ami yangu Abu Talib alikuwa ni masikini wa mali, lakini alikuwa ni kathratul iyali, Alikuwa na watoto wingi nyumbani kwake, alikuwa haachishi Sayyidina Ali, watoto ni wingi, lakini alikuwa ni maskini wa fedha, lakini alikuwa ni tajiri wa watoto. Kwa hiyo ilikuwa nikimsaidia na kumchungia chungia hawa wanyama kwa bwana wa Kikuraishi, nami nikipata naiingiza katika familia yangu ili watu wale. Subhanallah, huyo ni mtume wa Allah. Anamwambia ami yake, ya amma uridu an adhhabu mak, nataka sasa kuhama pamoja nawe, kusafiri kuelekea huko na kukwenda kufanya biashara Shamu, na umri wa miaka 12. Ami yake akamwambia hakuna shida mwanangu, twende tuambatane, na alikuwa akimpenda. Anasema wanafika njiani, ule msafara ilikuwa ni kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam ami yake kufanya biashara. Anasema wakafika katika eneo linaitwa Basra, kuna bwana mmoja ametengeza kibanda chake njiani akiitwa Bukhaira. Bwana huyu anasema faraaitu sahaban fawqa dabba tudalliluha, nikaona wingu liko juu ya mnyama linatembea, anapokwenda mnyama linamfunika. Akasema wallahi, lile si jambo la kawaida, lile wingu, mnyama farasi anapotua basi na lile wingu linatulia. Akiendelea akasema kuona wale watu, akawaambia antum dhuyufi lyaum, jamani nyewe leo ni wageni wangu, njoni kwangu. Abu Talib anasema nikashangaa, siku zote tunakuja hapa lakini hatujaona kukaribishwa kama hivi. Leo kuna nini huyu mzee Bukhaira mpaka katukaribisha nyumbani kwake? Akawaambia mnatokea Maka na kujueni bwana wakubwa, mnafanya biashara, leo nimekuandalieni chakula, laqad asda'tu lakum at'ama, nimekuandalieni chakula, njooni nyumbani kwangu. Wakaingia ndani, anawaandalia chakula, wanakula. Yule Bukhaira anawauliza yule watu kina ami yake Mtume, anawaambia likuoneni kama mna kijana mmekuja naye, yuko wapi? Anambia kijana tumemwacha nje analinda mizigo. Anambia basi naye mleteni pamoja nanyi ajumuike kula chakula. Wakamtoa yule mtoto, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingizwa katika nyumba ya Bukhaira. Alipowaona wanakula kula, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka ndani, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, astakhlifu billata wal uzza, na kuwapia kwa miungu ya Lata wal Uzza. Anasema amesoma katika vitabu kwamba mtume huyu atakayekuja atachukia sana miungu ya Lata na Uzza. Sasa mie naapa, astakhlifu billata wal Uzza, naapa kwa Lata wal Uzza. Mtume akasema wallahi ma abghadhu shay'in illa billata wal Uzza, hakuna kitu kibaya ninachokichukia mimi isipokuwa hii Lata wal Uzza, hawa ninawachukia kweli kweli. Abu Khaira akasema dalili yangu ya utume nimeshaigundua. Akaangalia katika kopa lake akakuta mfano wa bukhuru ya unabia, mitume wote walikuwa wamepigwa mfano ya bukhura. Akatoka akamwambia basi nenda kwa ami yako kajumuike nao chakula. Akamtafuta ami yake Abu Talibu akamwambia huyu mtoto usiende naye huko. Akaambia kwa nini? Hebu kwanza niambie, huyu mtoto ana baba huyu? Anaambia ndiyo ana baba, mimi ndio babake. Bukhaira akashtuka akasema la, nimesoma katika vitabu vya vitabu hawa wanasema ahlul kitabu, Mayahudi na Manasara, kwamba huyo mtume atakayekuja mwisho hana baba. Mbona leo unaambiwa ana baba? Akamwambia ndio, huyo hana baba, mimi ni ammi yake, baba yake amefiwa huko njiani zamani na mama yake amekufa zamani. Akaambia naam, inna hadha ghulamu ibna, inna hadha ghulamun nabiyyan min Allahi haqqan wa sidqa, huyu mtoto ni mtume wa Allah, rudi naye huko Shamu. Watu wakiwaona Mayahudi na Manasara watamuua, kwa sababu Manasara wamesubiri kwa muda mrefu, mtume wao wamesema atakuwa anatoka katika kabila lao ni Mayahudi, na wakimuona ni Mwarabu watamuua. Na kuna sihi, rudi ya Abu Talib. Akarudi njiani msafara kwa kumpenda mtoto wa kaka yake. Akarudi, Makuraishi wenzake wakamuuliza, mbona unarudi ya Abu Talib na biashara yetu hatujafika? Ambia ninarudi, ninamrudisha Muhammad. Huyo ndo aliyekuwa mtume mpaka wingu lilatanda katika farasi wake anapokwenda. Anafika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Maka kwa mara nyingine tena kurudishwa, baada ya kupewa tu habari Sayyidina Abu Talib kwamba huyu ni nabii min Allahi haqqan wa sidqa. Sasa una nini wewe mwenzangu, usijipambe na katika akhlaqi za Mtume. Miongoni mwa tabia za Mtume, muda unatukimbia.
Hii tuliipiga historia ya mtume kuzaliwa kwake, ametoka katika watu gani na asili yake ni nini mpaka mtume akaja. Sasa una nini wewe usijipambe? Miongoni mwa sifa ya mtume alikuwa ni rahiman, alikuwa ni mpole kwa wanadamu wenzake, alikuwa ni mpole kwa viumbe wa Allah, alikuwa ni mpole kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, alikuwa ni mpole kwa mayatima, kwa wadogo, kwa wakongwe, kwa wajane. Wewe una nini usijipambe na sifa ya mtume? Au tunasubiri maulidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam tumsifie na tusijipambe sifa zake? Hapana, sifa za mtume ni ibra, miongoni mwa sifa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtandika Sayyidina Muhammad. Sifa yake Allah ni rahim, Allah ni mpole wa viumbe wake, na akamtandika mtume sifa hii akasema, laqad kana lakum laqad jaakum min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum raufun bilmu'minina raufur rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ni majina Allah. Allah ni rauf, Allah ni rahim, ni katika sifa pekee za Allah. Lakini Allah akachukua sifa hizi akamwambia Muhammad ni zako, amekujieni huyo Muhammadi mtume wenu, tena yanampa uzito mambo yanayowakuta watu akiwasononesha. Jambo lalokusononesha wewe mtume lilikuwa halimpi usingizi. Wewe jambo lalomsononesha muislamu mwenzako linakupa usingizi halikupi? Sheikh, linakupa usingizi wewe? Linakupa, kwa sababu hupendi muislamu mwenzako apate neema. Uislamu wa leo ni kuoneana chuki na hasad. Ukiona mwenzako amefanikiwa unaumia, akiajiriwa la yule tulisoma shirika for degree kapata ajira, yule kwa sababu mtu fulani yule, usimpe mtu fulani, mwambie alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma zid quwa, allahumma zid quwa, allahumma zidhu afya. Muombe dua Mwenyezi Mungu mpe uwezo wa kufanya kazi yake, mzidishie afya yake. Lakini unasema la, ama kweli Zanzibar bwana, Zanzibar ina nini? Muombe dua kwa Mwenyezi Mungu, nawe laalla dua ile Mwenyezi Mungu naye atakufungulia milango ya riziki. Kwa hiyo mtume linampa uzito jambo linalomfika Muislamu. Tena Allah anasema bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini mtume kama huyo ni mpole wa kustaajabisha, tena mwenye kuwahurumia viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anafika mtume nyumbani kwake kuwa hana kitu kwa kuwasaidia watu na kuonea huruma, mpaka siku hiyo inamjia sakaratul maut, anamwita mkewe Bibi Aisha, Abi Aisha, we ewe Aisha, kambakia min almal, nyumbani kwangu muna kitu gani humu kimebakia? Bibi Aisha anaangalia, anamwambia sab'atu dinanira ya Rasulullah, ziko dinari 7 ya Rasulullah, zimebaki dinari 7 ya Rasulullah. Mtume 7 zimebakia, na wana watoto wakati huo, anaye mwanawe akiitwa Fatima, anaye mwanawe anaitwa Zainaba. Wengine waliobakia wote mtume wamekufa, kina Abdallah, kina Qasim, kina Ibrahima, Ruqayya na Umma Kulthum, wote na wameondoka. Na baadaye naye akaondoka vile vile Zainaba, akabakia mwanawe mmoja tu aliyemzika babake ambaye ni Fatima pekee katika watoto wa mtume. Kwa hiyo ilikuwa ni jamvi la huzuni juu ya huzuni. Anamwambia kambakia min almal, anaambia sab'atu dananira ya Rasulullah, dinari 7. Anaambia tasaddaqtu bihinna, tasaddaqta bihinna ya Aisha, zitoe sadaka na hizo wape maskini huko nje. Leo katika akaunti yako mna ngapi? Simu nyingi, ezi pesa tu kama 300,000 unazo, lakini ami yangu hapa humkumbuki. Leo ukiondoka nami utampigia ami yangu sadaka yake. Naam, huo ndio Uislamu. Allah anasema walladhina hum biamwalihim haqqun ma'lum, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao wamelitenga fungu maalumu la Imamu Mkuu Maalim Hasan. Hili ni la imamu tu, la wasaidizi maimamu tu, la muadhini tu hili. Lakini msema huyu shekhe leo kaja kuombea watu huyo. Hasha lillah, tumekuja kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa akifanya hivyo, anaambia toa sadaka hizo 7, ndani kwangu sitaki kitu. Anaambia Aisha, nitoe ya Rasulullah. Anaambia ndio. Faghumia Rasulullah, Mtume akazimia tena katika sakaratul maut. Aliposhtuka, jambo la kwanza alimuuliza Bibi Aisha, ya Aisha, hal tasaddaqta bidananira ya Aisha, je, zile danira nilizokuambia dinari 7 umeshazitoa sadaka? Bibi Aisha anamwambia ya Rasulullah, shughuli bimaradhika ansani an atasaddaqtu biha, nimeshughulishwa na maradhi yako ya Rasulullah, nimesahau kuzitoa sadaka dinari zako ya Rasulullah. Mtume akahuzunika, Wanasema ulama tarekhu, fabaka Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi sakarati lmauti, Mtume akalia katika sakaratul mauti, kilio cha kwikwi. Halafu akamwambia kwa hasira, ya Aisha, tasaddaqtu bihinna, tasaddaqta bihinna, zitoe sadaka hizo ya Aisha. Anamwambia kaifa yalqa Muhammadun rabba, itakuwaje Muhammadi akutane na mola wake? Wa fi baitihi sab'atu dananir, nyumbani kwake muna dinari 7. Itakuwaje? Wewe unaacha milioni 100 katika akaunti yako, wanao wakifa wanagombana, wengine wanakwenda kulewea Mbawala, wengine wanakwenda Entebbe, wengine Messi, wanauana kwa pesa zile ulizoziacha. Umefanya nini? Umetengeneza, umeharibu? Sifa ya Mtume hiyo. Ikhwata al-imana wal-islam, tujipambe na sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha akazichukua zile dirhamu 7 akazitoa sadaka yote. Fakharaja min ad-dunya kafafan, Mtume akaondoka katika dunia hii hana kitu, la lahu wala alayhi, la lahu wala alayhi, hana deni aliloliacha kwa mtu, wala hakuna mtu anayemdai Mtume. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Huyo ndo Mtume, hakuacha deni la mtu ambaye mtu amechukua amana yake, Mtume anazo, wala yeye hana amana kwa mtu. Wanasema ulama, isipokuwa aliacha yule mnyama mmoja akiitwa nyumbu, na nyumbu yule Mtume alimweka rihani, alikwenda kuwazima fedha kwa ajili ya kula. Rais wa nchi huyo anaazima fedha kwa raia wake, niazime 3,000 na nakupa huyu nyumbu wangu, huyu nyumbu ni wale wadudu kama kupanda, nakupa huyu, namweka rihani, nitakapokurudishia fedha zako huyu utanirudishia, nisipokurudishia ndo mali yako. Wanasema ulama, hakuwahi Mtume kurudisha amana ile, lakini alikuwa tayari kashaeka rihani nyumbu, na nyumbu yule akawa si wake tena. Subhanallah, huyo ndiye Mtume aliyeondoka katika ulimwengu. Una nini ndugu yangu? Sijipambe na sifa hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fakharaja min ad-dunya kafafa, akaondoka Mtume hana kitu, la lahu wala alayhi, hana kitu ambacho amecha deni lake, wala hakuna mtu anayemdai. Ikhwata al-imana wal-islam, tumsalieni sana Mtume, kwani Allah subhanahu anarudia katika aya yake aliyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Njoni tena katika mihadhara na darasa zitakazofuata, tuje tuendelee na kumwangalia Mtume, akhlaqi zake, kuoa kwake Mtume, kuzikwa kwake na kufa kwake, na vipi aliamiliana na watu katika jamii yake, na vipi alihusiana na watu katika ukoo wake, na vipi alifanya kuuza na kununua, vipi alikopa na kuazima, vipi alirudisha na kuweka rehani katika mahitaji yake ya kidunia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. اللهم ربنا أخرج لنا من الشقاء إلى السعادة، ومن الذل إلى العز، ومن الفقر إلى الغنى، ومن النار إلى الجنة، ومن الإحسان إلى الإحسان، ومن الإحسان إلى الإحسان، ومن العسر إلى اليسر، ومن البدعة إلى السنة، ومن البدعة إلى السنة، ومن الظلمات إلى النور، ومن الحرام إلى الحلال، ومن الحرام إلى الحلال، ومن الفتنة إلى الخير، ومن أنواع الشر كلها إلى أنواع الخير كلها. اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في أمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخر. اللهم ربنا إنا نسألك من خير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا إنا نسألك مسألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا Inna nas'aluka mas'alaka nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa na'udhu bika mastaadha bika nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma anta a'lam bihi minna, anta almuqaddim wa anta almuakhir, la ilaha illa anta. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.